We Hansi. We Hansi. Umelala mpaka saizi?
Shikamoo baba.
Maraba. Umelala mpaka saizi saa 4 hii? Ah, kweli unakula maisha. Eh? Ase. Hebu nenda kanunulia sigara. Kanunulia sigara mara moja.
Baba. Lakini sigara sio mzuri kwa afya yako. Hata wanaotengeneza sigara wanaandika kabisa kwenye mabango, sigara sio mzuri kwa afya yako baba.
Unasemaje? Mimi nimeanza kuvuta sigara wewe hujazaliwa. Hata mamako sijamuoa. Mimi navuta sigara. Wewe unataka kunifundisha mimi? Fanya haraka nenda kanunulia sigara.
Sawa baba.
Sawa nini sasa? Nenda. Bo. Watoto siku hizi imekuwaje hao? Wewe unataka kunifundisha mimi kuvuta sigara?
Naenda.
Niletee na hicho kibiriti hapo.
Baba. Mimi hela imenipotea.
Unasemaje?
Baba, nimejikwaa hapo. Pesa imepotea, mimi nimeitafuta lakini sijaiona.
Wewe unajifanya mjanja? Kwa kuwa umenikataza nisivute sigara basi unajifanya hela umeangusha.
Baba, sina maana hiyo. Sina maana hiyo.
Ndio maana yake.
Basi naomba unisamehe baba. Ni kweli hela imepotea.
Kwa hiyo unanikomoa. Mimi hujanikomoa, hela ninazo za kununua sigara zingine. Usifikiri kama unanikomoa. Eti hela mimi nimedondosha. Umedondosha hela hiyo, unajifanya mjanja.
Basi naomba unisamehe baba.
Nimeshakusamehe. Lakini hujanikomoa. Na nitaendelea kuvuta sigara hata ufanyeje. Nimedondosha. Nimedondosha wewe.
Sara, ina maana usikia harufu ya mboga inaungua? Hivi mtoto jamani, nataka nimfanyeje? Usiku kucha mchana kutwa ni kuchati tu. Eh? Hivi ananidharau kiasi gani jamani huyu mtoto? Yaani mtoto kazi yake ni kuchati usiku kucha mchana kutwa. Yaani nimeongea mpaka nachoka. Eh? Kwa nini unanisikii?
Naomba unisamehe mama.
Leta hiyo simu. Nakwambia leta hiyo simu. Leta hapa, mshenzi mkubwa wewe.
Mama.
Ina maana bado unaendelea kuchati na huyu mpuzi wako?
Hapana mama, naomba unisamehe.
Hivi kwa nini hutaki kunisikia?
Pole tena sitorudia mama. Sitorudia tena.
Baba yako inachemka jikoni.
Ma. Mungu wangu. Sharibu tena.
Sister. Samani.
Bila samahani.
Mimi bwana nina shida bwana dada.
Shida gani?
Nimepata msiba huko kijijini, mamangu amefariki.
Jamani, pole sana.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Toka nimepata hizi taarifa za msiba, yani mimi sijisikii vizuri, yani naumwa umwa sana sana, kifua kinanisumbua yani. Sasa nilikuwa naomba hata unisaidie nauli nifike huko kijijini alikofariki mamangu.
Unajua sina nauli ya kukusaidia, ila nitakusaidia, nitakuombea, sawa eh? Mungu atakuponya. Muamini hiyo?
Sawa.
Si unajua Mungu anaponya, Mungu wetu ni wa miujiza eh?
Naamini.
Okay, usiogope, Mungu anakuponya.
Sawa. Sawa.
Ngoja tuombe.
Haya.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mwanao. Ninamweka mikononi mwako Jehova. Ninaita neema ya uponyaji kwa jina la Yesu, nikisimama kinyume kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikisimama kinyume na kila roho za magonjwa, ninaomba nikishukuru, amen.
Mama Sara. Mama Sara.
Abe, nakuja.
9 hii leo hatuli.
Ndio namalizia mboga.
Okay.
Lakini mume wangu, yote haya umesababisha wewe.
Kivipi?
Tungekuwa wawili, ungekuta saizi chakula umeshakula.
Sio wakati wa malumbano sasa hivi. Ninachohitaji ni chakula.
Sawa mume wangu, lakini ukweli ndio huu.
Mama Sara, habari yako?
Karibu Mama Sara. Karibu mama.
Nikaribie kitu gani?
Karibu ukae.
Kwanza nakuuliza, nimemkuta huyo mbwako. Naongea na wewe, usinitilee mami macho yako hapa.
Mama Sara.
Mama Sara kitu gani? Sasa nakwambia mwambie huyo mwanao nisije nikamuona na mtoto wangu hata siku moja.
Jamani, hawa ni watoto dada, wamependana.
Hebu angalia kwanza watu wenyewe. Hebu maskini nyinyi ni maskini, hebu angalia wadudu hawa. Hayo mmeokota wapi? Mmeenda kukuta mashine yale yaliyodondoka ndio mmeokota. Sasa nakwambia, mwambie nikimkuta, ole wake, ole wake.
Lakini hawa ni watoto, tunaweza tu tukakaa tukaongea.
Kwenda lakini nini? Kwenda huko mpuzi wewe.
Hansi. Aibu yote ni kwa ajili yako Hansi. Hansi. Hansi umeniaibisha leo.
Mama Hansi, nini unalia? Na Mama Sara amekuja kufuata nini hapa ndani? Eh? Nini Mama Hansi unalia?
Mama Sara amekuja hapa.
Nilishakwambia siku nyingi Mama Hansi, yule bibi hafai. Lakini wewe hukutaka kunielewa. Ndio umetumwagia na mahindi hivi.
Amesema yana wadudu maskini wakubwa sisi.
Basi mke wangu. Basi mke wangu. Basi usilie mke wangu.
Mama, mama, baba, mbona simuelewi mama? Kwani kimemkuta nini?
Si Mama Sara amekuja kumtukana hapa sababu yako wewe.
Mama Sara huyu?
Hey! Yaani amemtukana matusi ya nguoni.
Mama, mama, naomba unisamehe sana. Naamini haya yote, najua mama, naamini haya yote yanatokea kwa ajili yangu.
Mama, shikamoo.
Marhaba za kwako.
Umetoka wapi? Mbona ikaika kama unakimbiza fire?
Mwanangu, nikwambie nini? Leo nimetoka kumchamba Mama Hansi.
Mama Hansi huyu nimjua mimi?
Kichefuchefu nakwambia. Nimemwacha mweupe.
Makubwa. Nakwambia mama, tena afadhali. Nakwambia mamangu, ningekuwepo ningekusaidia kumchamba huyo mtu.
Nikwambie nini mwanangu? Nimemchamba mwenyewe. Mimi mwenyewe nishamtosha. Eh? Wewe unajua namchuna mwanangu Sara.
Na kabisa mama.
Yaani nakwambia Mama Hansi ananiambia hebu ngoja mama tukae tuongee. Namwambia nani?
Uonge nini na mama Hansi?
Hakuna chochote alichoniambia, hawezi kabaki. Nikamwambia mimi ndio Mama Sara bwana.
Hawakujui.
Na
Ha, nakwambia mamangu. Akirudia tena huyo Hansi kumfuatafuata mwanao, niite hata mimi nitakusaidia kumchamba, achambike haswa.
amte sijali mwanangu, ngoja niende maana hapa nilipo leo nina raha ya kutosha.
Unizidi mimi, maana rafiki yangu anamng'ang'ania Hansi, sijui kwa nini.
Eh?
Mama, mimi nitakuja huko.
Haya.
Baby.
Sawa, naomba utoke.
Chama siara basi.
Sawa. Kama kuna kitu chochote ambacho umesahau ndani kwangu, naomba uchukue uondoke.
Wacha masiara bana.
Sara, niache.
Una tatizo gani wewe?
Sara, kama kuna kitu chochote umesahau ndani kwangu, naomba uchukue uondoke.
Kwa sababu gani?
Sara, usijifanye hujui. Sara, haiwezekani wewe na mama yako mfanye njama ya kuja kumtukana mama yangu mimi.
Hapana. Huwezi niambia mamangu ametoka huko aje kutukania mama yako, hapana.
Sara, naamini hicho unachokisema, na ndio maana hauamini kile ambacho mimi nakwambia. Inamaanisha kwamba wewe na mama yako ni kitu kimoja, na mimi naamini kwamba wewe na mama yako mmefanya njama ya kuja kumtukana mama yangu.
Mimi sielewi chochote.
Sara, Haiwezekani mama yangu atoe machozi kwa ajili ya mapenzi yangu mimi na wewe. Sara, mlipofikia natosha.
Hapana Ansi.
Na mimi nilipofikia na mapenzi yangu mimi na wewe yanatosha.
Hapana.
Sara, naomba ondoke.
Hapana Ansi. Niondoke niende wapi? Niondoke niende wapi?
Sara.
Niondoke niende wapi Ansi? Ansi. Tambua kiasi gani nakupenda Ansi.
Sara. Naomba ondoke.
Hapana, siondoke. Hapana, siondoke.
Ondoke. Sara, naomba ondoke.
Ansi. Tambua kiasi gani nakupenda. Na usije ukasahau ahadi yangu mimi na wewe kwamba hakuna mtu atakayetenganisha mapenzi yetu. Leo mamangu anakuja kuvunja mapenzi yangu mimi na wewe.
Sara, ni kweli, lakini nimesha delete kila kitu Sara. Nimeshafuta kila kitu katika moyo wangu.
Sawa. Naondoka, lakini tambua nakupenda sana.
Genda ile mwana kutwa.
Mama.
Jamani, ni nini Sara?
Mama, naomba msamaha kwa Ansi mama.
Kuna nini na kuuliza?
Mama, naomba unisamehe mama.
Nianzie wapi jamani Sara mwanangu?
Mama, unajua jinsi gani nampenda Ansi mama.
Mama yako alivyokuja akanitukana akanivua nguo.
Ni mapenzi yetu mama, si tunapendana na Ansi.
Ukiniambia Hansi nimwambie eti sijui kitu gani.
Mama, kweli mimi sijui chochote kweli mama wangu. Ni mapenzi yetu mimi na Ansi. Nakosa lolote mama.
Najua unakosa wewe.
Baba, naomba nisamehe baba.
Nini mwanangu? Nyanyuka kwanza, nyanyuka, nyanyuka.
Baba, naomba niombe msamaha kwa Ansi.
Mimi nimeshakusamehe sana, nimekusamehe.
Baba, naomba uniahidi, baba, naomba uniahidi kutoongea na Ansi.
Mimi nimeshakusamehe kwa mara ya pili. Kwanza kwa sababu wewe huna kosa Sara. Wewe huna tatizo kabisa.
Baba, mimi napenda Ansi.
Sawa, najua hata Hansi anakupenda wewe, lakini tatizo liko kwa mama yako. Kwa mara ya pili naongea tena. Kwa hiyo wewe nenda. Sisi tumekusamehe.
Sawa.
Nenda. Hansi. Hii ni nini tena? Tumsamehe tu.
Yaani roho inaniuma.
Kwa sababu kwanza huyu mtoto hana makosa.
Sara inaelekea nampenda kweli Hansi.
Sio wewe, hata mimi mama Hansi, roho inaniuma sana. Sasa mke wangu, sasa tufanyeje?
Sijui, lakini inabidi tuwasaidie watoto.
Shida ni mama yake, lakini watoto wanapendana sana.
Sasa tunawasaidiaje? Yaani mimi hili ndio swali langu.
Kitu tutasaidia, tufanyeje? Mungu atawasaidia tu. Tutafanyaje sasa? Tuombe tu dua. Bwana.
Sawa mume wangu. Sara hana shida. Shida ni kwa mama yake. Kwa hiyo Hansi tutamuita, tuongee naye, tumwambie shida iko kwa yule mama. Ye hamuowi yule mama kama kuna kuoa. Ni huyu binti.
Kwa hiyo mimi nakwenda zangu bwana.
Unaenda wapi?
Natoka tu mara moja hapo nje kidogo.
Aya, uwahi kurudi.
Nitarudi wala sichelewi.
Sawa.
Sawa mke wangu.
Aya baba.
Asante.
Samahani dadangu.
Bila samani. Dada, inaonekana kama hauko sawa.
Hapana, niko sawa dadangu.
Kweli? Okay, basi kuwa makini, angalia huko barabarani kuna magari.
Sawa, asante kwa ushauri wako.
Yule fundi mweusi ni wa kumwangalia sana.
Wewe mwenyewe si unampenda.
Nampendia nini? Kwa kuwa bei yake ni ndogo.
Ndio.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu.
Unaona alichokifanya mwanao?
Kwani kafanya nini?
Kapita hapa kakusalimia wewe. Ananiona mimi ni mke mwenzake. Ngoja nikamuonyeshe.
Fungua mlango. Kwani unanidharau? Lakini utatoka nakwambia. Karibu.
Mama. Shikamoo mama.
Angel huyo. Mara baza kwako.
Nzuri.
Karibu.
Asante mama za hapa.
Nzuri tu za nyumbani.
Salama, mama anakusalimia.
Nashukuru sana.
Lakini mama, tangu mchana nampigia Sara simu apokei na mwisho ameamua kukata kabisa.
Ndio mwanangu.
Sijui shida ni nini.
Mwanangu, yaani mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa. Hata alipokuja mchana huko alikotokea, alikuja hapa nakwambia yuko hai hai, kakimbilia zake chumbani. Kumfuata naenda nasukuma mlango. Kajifungia ndani. Lakini kwa sababu wewe umekuja ni rafiki yake, atakaposikia sauti yako, nadhani atafungua mlango.
Haya mama, basi acha nikamuone.
Sawa mwanangu.
Sara. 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 Sara.
Sawa.
Nini rafiki yangu, mbona hivi? Nakupigia simu upokei. Nimekuja nyumbani nasikia umejifungia mlango siku nzima. Shida ni nini lakini?
Angel mamangu, Angel.
Kafanyaje mama?
Mimi hata sielewi. Nimeenda kwa kina Hans kanifukuza kama mbwa.
Bila sababu. Sasa atakufukuzaje bila sababu Sara?
Mimi sijui rafiki yangu.
Sara?
Naomba kitu kimoja rafiki yangu eh. Sasa unajua jinsi gani nampenda Hans.
Najua.
Naomba kaniombea msamaha kwa Hans rafiki yangu.
Basi nyamaza, nyamaza kulia. Basi mimi nitaenda kuongea na Nancy, sawa? Sawa.
Kweli.
Acha basi kulia, nitakuombea msamaha kwa Nancy.
Nitafurahi sana kama utafanya hivyo.
Basi nyamaza, sawa? Alafu siku nyingine usijifungie mlango na usizime simu, sawa?
Sawa.
Sio vizuri.
Chungwa 200 kwa 300.
Yeah. Hapa 300 eh?
Eh,
Naomba moja. Asante. Naomba nisaidie kisu basi. Asante. Alafu machungwa siku hizi yamekuwa makubwa hayo.
ndio maana yake.
Asante. Hela hii. Yaani mama, mimi nakulaga haya machungwa kwa siku naweza nikala 10 tena kwa muda mchache tu.
Ehe, 10 tu yanakutosha.
Yaani kama napata zaidi napiga mengi na haya matango.
Eh, ehe, matango tu.
Ila ndizi kula hivi hivi napenda, lakini sio sana.
Ehe, mtoto kaiba simu huyo.
Yaani mimi wewe lete simu. Wewe chapa. Sababu nitakuchapa mimi. Kama watoto wa siku hizi hawa.
Wa babe.
Yaani ilikuwa ishaondoka tayari hii simu.
Umebahatisha.
Asante sana mama.
Haya baba.
Asante sana.
Haya.
Anko, anko, anko. Chukua lipochi lako halina hata 100.
Kwa hiyo wewe ndio ulochukua hii pochi siku ile, si ndio? Hivi kwa nini unakuwa mwizi wewe? Toka.
Sabrina, ni kitambo sana nakufuatilia na unalifahamu hili. Please naomba unikabidhi moyo wako. Nakupenda kwa dhati Sabrina. Tafadhali. Nakupenda sana Sabrina.
Hivi mnajua kwamba ni wanaume wengi ni waongo?
Sio wote, sio wote Sabrina. Amini hivyo, nakupenda sana. Yaani sijui nikwambiaje. Sabrina, ningekuwa sina nia na wewe ningeshaenda kuonaniwa kwa watu wengine, lakini hapana, ni muda mrefu sana na wewe mwenyewe ni shahidi.
Sawa, najua ni muda mrefu umenifuatilia.
Ndio.
Okay, fine. Lakini
Lakini nini?
yeah, una upendo wa dhati na mimi?
100% nakupenda. Shahidi Mwenyezi Mungu.
Narudia mara ya pili. Una upendo wa dhati na mimi?
Kabisa. Sabrina, nakupenda kutoka moyoni na upendo wa dhati 100%. Mwenyezi Mungu ni shahidi juu ya hilo.
Okay, fine, nimekukubalia.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Naomba ujue hili. Hakuna kitu nachukia kama uongo.
Yaani kuhusiana na hilo ondoa shaka. Yaani ondoa shaka kabisa yani. Sabrina,
Sihitaji kuchezewa.
yaani ondoa shaka kuhusiana na hilo, naomba uniamini kwa asilimia zote. Naomba uniamini Sabrina. Ondoa kabisa kabisa, ondoa shaka Sabrina.
Kweli?
Nakupenda. Yaani nakufuatilia na unalitambua kwamba nakupenda. Najua tu unajua kwamba nakupenda, ila unafanya makusudi kunisumbua.
Wala hata sema.
Ndio.
Wala.
Ndio.